Nini sasa?
Vipi?
Sasa unanipa nini mwanangu? Yaani mwanangu, mwezi wote mtukufu, mtoto wa Kiislamu unakaa unakula hadharani kweli?
Msubiri kwanza sije nikapaliwa. Piga kidogo kwanza tutaongea. Maji haya kwanza.
Alafu nakwambia mwanangu unacheka. Na kuelewesha ilivyo unacheka. Maana yake nini? Hebu angalia muonekano wako. Yaani umekaa Kiarabu kabisa, jitazame juu mpaka chini. Wewe utakuwa mstari wa mbele kuongoza alokuwa mazuri. Angalia umekaa kihalati kabisa.
Koma wewe. Mimi sio mwanamke.
Haya basi umekaa Kipemba kabisa. Yaani wewe ni Mpemba kabisa alafu unakula hadharani hivi ni vipi maana yake?
Sawa, hakuna shida. Ina maana wewe leo umefunga.
Mimi nimefunga eh.
Leo. Si jana tu tumetoka kula wali na nini mikate hii na maharage mimi na wewe jana.
Ah, sasa taratibu, unaongeaje kwa sauti hivyo na watu wanapita?
Ah, kunipa kazi ya mia wewe utoe sauti. Mengi kwambia wewe mimi nipunguze sauti, si ndio? Kama umekuja kula mikate tule wote tuondoke tukaswali.
Hebu achana na hivi vitu.
Ah, sio niachane nayo. Kama unakula kula hapa hapa. Sasa wewe unaenda nayo huko unaenda kuyaficha, kumbe unaenda kula huko nyumbani asikuone mtu. Kwanza hii kanzu umepata wapi? Mimi sija kukuona na kanzu wewe. Hata siku moja.
Sikiza Ali.
Hem, chukua kunywa maji kwanza.
Hebu achana hivi vitu. Unajua wewe unaitwa Ali kabisa. Unajua angalia enzi za mitume Ali alikuwa anaitwa Ali nani yule? Sijui Ali nani, Ali alikuwa anaitwa nani?
Saidina Ali.
Si hivyo hivyo Saidina Ali sijui.
Hata wao walipokuwa wakiumwa pia walikuwa hawafungi. Shehe, sikiliza nikwambie. Wewe kama umefunga wewe leo, basi inatosha. Sasa lazima nipe mie mkate.
Mimi leo nimefunga mzee. Achana na hivi vitu.
Ha.
Hebu nifuate huko.
Umeanza leo? Umeanza leo?
Wewe twende huku.
Nani jamani?
Mama, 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 mwana mama.
Usiwe kuniambia ulikuwa ni wewe ndo unagonga hapa.
Mimi hapa ndo nilikuwa nakugongea hapo. Unajua shemeji, habari ya kujifungia fungia ndani kama kiini cha yai sio nzuri. Ndio uzuri. Sio mchezo mzuri. Swaumu haitaki hivyo.
Lakini shemeji, tunaona mwenyewe somo ya leo kidogo mtihani.
Ndio inatakiwa uvumilie. Hata mimi si unaona nimefunga, lakini naimili. Nachangamka changamka shemeji, kama Waarabu wale wanakwenda. Unaona Waarabu hao muda wao ukifika.
Shemeji yangu, unajua una fujo. Unajua kama una fujo wewe.
Sasa mimi hapa nikija kukuchomoa ndo tukacheze huko.
Tucheze nini tena?
Waarabu shemeji, siku hizi mwendo wa Waarabu yanachachira la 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 la. Umeona? Janikanyachira la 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 la.
Usikie? Njoo kibaraza liko tukipige.
Ah, sawa shemeji yangu, tangulia, nakuja.
Uje.
Nakuja.
Uje.
Nakuja sasa hivi.
Haya. Uje. Uje.
Nakuja shemeji yangu.
Haya.
Hai.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Umeamka poa?
Eh?
Umeamka poa?
Ah, alhamdulillah.
Unakifahamu hichi?
Kwa unauliza?
Ah, nijibu swali rafiki yangu, unakifahamu?
Eh, nilimpa shemeji jana.
Ni wewe ndio ulimpa kweli?
Ndio, mimi ndo nimempa shemeji.
Maana nilishaanza kuchanganyikiwa. Aliniambia kuhusu hichi kwamba wewe ndio umempa, lakini mimi nikaa siamini. Yaani mimi nilijua tu kabisa atakuwa kapewa huko na michepuko. Yaani nikaa nasema nikija kukuuliza asubuhi kama sio wewe ndio ulimpa, haki ya Mungu leo tungegombana huko ndani. Yaani maana nusu tu jana tugombane kwa ajili ya hichi kidude.
Kuwa na amani bwana. Mimi ndo nilimpa.
Kweli wewe ndio ulimpa?
Relax.
Haya ma, asante. Asante sana.
Usijali.
Asante kwa zawadi.
Amna, usijali.
Haya, asante zawadi ya mume wangu.
Yali kipenzi.
Haya, poa.
Aya.
Ndugu yangu, mimi acha nikuache.
Haya bana, tukijaliwa inshallah.
Sawa, lakini bwana, mbona umepooza hivyo?
Wala, niko sawa bana.
Mimi sipendi bana, mimi jichangamshe bana. Unapoa poa vile.
Asalamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Karibu.
Asante.
Uko sawa?
Ndio, mimi niko sawa.
Sawa.
Sawa, mimi niko ndani basi.
Leo.
Yaani huwezi amini shoga yangu. Yaani mpaka nguvu zimeniishia hapa nilipo.
Ah. Wewe mke wa mtu ujue. Usijisahau ndugu yangu. Wewe mke wa mtu. Nenda taratibu. Shauri yako jifanye una haraka haraka utayakosa yote. Ah, mimi naondoka zangu.
Haya, karibu.
Ah, shehe wangu.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Shehe, naona hii haiyai
Nataka kupumzika kidogo.
na muda huu.
Kabisa.
Sasa baba, mimi lengo langu niulize swali. Manake ingekuwa kama kutupo kwenye mwazara, ilikuwa nipige swali kwenye mwazara pale pale. Lakini kwa sababu hatupo kwenye mwazara na kupiga swali. Hivi kwa mfano umemtamani mwanamke na mimi mtoto wa Kiislamu bwana, inakuwa kwaje hiyo?
Sija kuelewa hapo kidogo. Hebu Fafanua vizuri, unamaanisha nini kusema kumtamani mwanamke?
Yaani kuna mtoto nimemtamani. Katika mizunguko mizunguko yangu nimezunguka, nimekutana nacho chuma. Umeelewa? Ndio uzuri. Sasa chuma kile nimekielewa. Je, inakuwaje hiyo?
Kidini yetu ya Kiislamu, ukiwa upo kwenye mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi hauruhusiwi kumtamani mwanamke yoyote yule. Ukiwa umeoa, pia hauruhusiwi kumtamani hata mkeo, lakini baada ya funga ndo unaweza kumtamani mkeo. Sasa shehe wangu wewe, inakuwaje mpaka unamtamani mtu barabarani?
Sasa hapo kaka, itabidi tuvae miwani. Kwa sababu unajua wanawake wanatamanisha. Na nasikia kwamba unajua huu ni mwanzala mfupi wa wewe na mimi wawili. Na huu mwanzala ingekuwa kama tumekwenda kwa mashehe hadharani pale, ningelitwanga swali pale pale. Ila kwa sababu tuko ndani, huu ni mwanzala watu wawili tu. Sasa baba, inakuwa kuwaje? Unamtamani mwanamke halafu uko kwenye funga. Ngoma inakuwaje, imekaaje hiyo?
Ndio maana nimekupa maelekezo ya shehe uzuri. Ukiwa mtoto wa Kiislamu utakuwa ujue kwa kitu. Funga hairuhusu hivyo vitu. Alafu tayari umeshakuwa sasa, wewe ni mtu mzima. Ili kujiepusha na vitu kama hivyo, tafuta mke uoe. Sawa?
Sawa sawa. Tuseme ishara. Mwanzala umekamilika huu hapa.
Karibu.
Asalamu alaikum.
Waalaikum salam. Karibu.
Asante.
Karibu nyumbani.
Asante sana.
Za huko?
Salama tu, sijui hapa.
Hapa salama tu. Pole na mihangaiko.
Namshukuru Mungu.
Karibu tena nyumbani.
Asante. Ah, yupo wapi?
Kaenda gengeni mara moja kwa sababu leo zamu yangu nimekupika.
Sawa, basi mimi nipo ndani.
Subiri. Tulia. Ehe, niambie, unataka kula nini leo?
Chochote tu kile mimi nakula.
Niambie kwamba leo unataka kula chakula fulani, nataka niusuuze moyo wako. Yaani ule chakula useme kweli leo nimekula. Kwa mara ya kwanza nataka uenjoy, yani useme leo nimekula kuliko siku zote.
Usijali. Mimi huwa sio mbaguzi wa vyakula. Chakula chochote nakula, ili mradi tu kiwe cha halali.
Sawa. Basi karibu upumzike. Mimi nikuandalie chakula. Nataka leo uenjoy, ufurahi pishi langu. Karibu ndani.
Asante.
Ala. Niambie mke wangu.
Freshi.
Nikusaidia?
Hivi kwa nini unapenda ikaeka?
Sasa hapa kosa langu liko wapi? Ah, basi kama unataka niondoke.
Bwana basi usiondoke, njoo. Njoo. Si unataka kusaidia? Haya. Jaza maji humu, weka pale ya chai.
Mimi nikajua unanipa nikatekate tikiti.
Ukate tikiti ule wewe nakujua vizuri. Njoo jaze maji huku sasa. Nataka kukusaidia.
Mbona naangalia?
Namwangalia msaidia kazi.
Chanatosha. Lipuke hilo. Kwa hiyo hapa inachukua dakika ngapi mpaka nimalize?
Sasa mbona hujawasha jamani?
Nimewasha.
Unaona mambo yako eh?
Mimi ndo maana ya mambo siyawezi.
Huwezi kweli. Sasa mbona nataka usaidie?
Kwa hiyo inachukua dakika ngapi?
Kama 5.
Sawa, acha mimi nitangulie na hivi.
Nimechoka jamani.
Pole.
Asante. Niambie.
Safi.
Una mpya gani?
Hamna hata mpya. Mizigo hiyo mume ukaja, yuko huko ndani.
Karudi.
Kaja.
Karudi muda mrefu?
Hamna, karudi sio muda sana.
Hajaniulizia.
Kwani sikuulizie sasa?
Sawa, basi kwa sababu ni vitu vya kupika vya huko. Anza navyo afu mimi subiri nikamwangalia ninakuja.
Okay. Mimi niandae.
Aya, bye.
Haya.
Bi mzuri.
Karibu.
Thank you. Wow. Mama yuko wapi?
Mama yupo ndani.
Oh, nenda kamwite basi.
Nenda kamwite wewe.
Mke wangu. Sio vizuri mimi kwenda kumuita mama. Wewe ni mwanamke mwenzake, unaweza kwenda kumuita.
Kwani hata wewe si ni mama yako? Nenda kamuite.
Baby. Sasa mimi nawezaje kwenda kumuita mama wakati wewe upo? Alafu isitoshe wewe ndo mkwewe.
Mama, futari tayari.
Vipi, kuna tatizo?
Hakuna tatizo.
Mbona uko hivi?
Kwani naonekanaje?
Wewe ni mke wangu, mimi nakujua vizuri sana.
Sura yako tu nikiangalia najua hii ipo kwenye furaha na hapa haupo kwenye furaha. Kuna shida yoyote au una tatizo na Warda?
Walda? Sasa Walda ameingianaje hapa? Na kama ningekuwa na tatizo lolote ningekwambia. Hakuna tatizo lolote mume wangu.
Sasa mbona umepigiza mlango?
Ulinitoka tu bahati mbaya.
Sawa, twende tukafuturu.
Wewe tangulia, mimi nitakuja.
Hayo mambo ya kutangulia mimi nakuja hapana, siyataki kuyasikia. Muda wa kufuturu ukifika, tunatakiwa wote twende mezani tukale chakula. Ah, twende, amka. Nyanyuka.
Vipi maendeleo Uzuri?
Ah, maendeleo bwana, salama kabisa. Tunaendelea vizuri tu.
Ndio.
Unasikia? Kaka, maendeleo kule mazuri. Hakuna shida kule. Shida ndogo ndogo hizi kule hakuna kabisa.
Basi kama hivyo ni vizuri, ni jambo la heri.
Unaona wanakula wawili hao, sogea kidogo.
Unakionaje chakula uzuri? Kitamu eh? Chakula kitamu.
Chakula kipo vizuri. Chakula kipo vizuri. Umepika, umejitahidi. Umejitahidi japo kinapita kiugumu shingoni. Pika, unajua kupika. Wewe kupika hujui. Yaani shemeji wewe katika watu wanajua kupika vya nazi.
Mgeni.
Ah, umeoa. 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 Umeoa kabisa.
Mgeni. Kwa umekuwa ni mvivu sana wa kula.
Kula chakula kikipikwa namna hiyo, kama kimepikwa vizuri namna hiyo. Hebu nisogeze sukari hapo. Sogeza sukari.
Kwani hiyo notia umo haijatosha?
Eh, haitoshi.
Shamba unachota kwa mkono. Kuna kijiko Uzuri. Ungetumia kijiko.
Ndio shida nisizotaka mimi hizo. Hizo ndio shida mimi nisizotaka. Kwa Sheikh Azizi kule mambo haya hakuna, masemango masemango hakuna. Sukari kule wanatia kwenye bakuli humo. Inatiwa sukari kwenye bakuli, mtu anagawa sukari, anachota kama ubwabwa. Mambo haya sio mazuri hayo. Unyanyasaji wa jinsia.
Kwa sisi tunakuelekeza tunakunyanyasa. Yaani huko ndo wanavyokufundisha hivyo, ndo ulaji mzuri hivyo. Ila shemeji sasa hivi ni umebadilika.
Nimebadilika mimi. Mimi nimebadilika. Hivyo unajua nimeacha mangapi kwa Sheikh Azizi? Eh? Nimeacha mangapi mpaka nakuja kwenu huku nakula vitu ambavyo kidogo vina stara lakini kwa mbali. Unanielewa vizuri?
Piga stakafullah.
Tuendelee kufutari jamani.
Kweli maskini akipata.
Matako uliyapata.
Mke wangu, ujue mimi kuna vitu vinanichanganya sana. Sasa ni kwa nini mama anafanya yote haya? Unajua tangu awali nilikuuliza, je, kuna sehemu yoyote ambayo ulishawahi kumuona mama au kumfahamu? Lakini hakuniambia kitu chochote.
Mimi na mama hatujuani before.
Warda, una uhakika unachokiongea?
Ndio.
Unajua maswali ninayokuuliza na maana yangu, kwa sababu sielewi vitu gani vinaendelea humo ndani.
Yaani mume wangu, kama kungekuwa kuna jambo lolote linaendelea ningekwambia. Kwa nini nikufiche wakati wewe ni mume wangu?
Yaani natamani leo kesho achike.
Ndugu yangu wanakuambia kizuri lazima ugharamike, usipate tu hivyo taratibu taratibu unapotaka wewe. Kwa hiyo ndo gharama yake. Pambana hadi awe wa kwako.
Inshallah. Nitamweka mkononi, alafu sikukwambia shoga yangu. Lakini sasa hivi namuona at least kashaanza kunielewa.
We.
Okay. Sasa nimeanza kupata picha.
Mume wangu, mbona sikuelewi?
Usijali, nitajua nini cha kufanya. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Shikamoo.
Mara.
Karibu Sheikh.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam. Ndio uzuri huo.
Asalamu.
Wa alaikum salam. Uzuri.
Naam baba.
Ulikuwa wapi leo? Mbona hatukuona kwenye iftari?
Baba, mimi nilitoka. Baba, mimi nimekaa hapa nikasema ngoja nipite kupunga upepo. Unaelewa? Nikaenda hapo kwa dogo hapo. Kwa hiyo nilivyoenda pale kwa yule dogo nikakuta kidogo pana riziki pale ya futari. Japo hata futari yenyewe baba haikuwa ya maana, ila nilipambana na hali yangu nikaishughulikia.
Uzuri. Hayo mambo yako tutayaongea baadaye, sawa? Umar. Ulikuwa unataka kuniambia nini?
Baba, kuna jambo kidogo nilikuwa nahitaji tuzungumze. I mean, kuna kitu nilikuwa nahitaji kuambia.
Sio sasa. Sasa hivi muda umeenda. Twende msikitini kwanza tukasali, tukimaliza tarawih tukirudi hapa utaongea hayo mambo yako. Sawa?
Sawa.
Unaelewa baba? Pale mimi nimeona maajabu sana pale. Pale pamepikwa miogo mikavu ile. Kwetu kule tunaita machoba. Yametiwa tui ya karanga na nganganga kidogo kwa juu. Baba, sio kuwana huko.
Sikiliza Uzuri. Mambo yako mimi wewe nimeshayazoea. Unachotakiwa hapa ni kuinuka na kwenda kusali. Swala ni tiba tosha. Tena kama utasali na tarawih, ukirudi hapa mzima. Haya, inshallah, nyanyuka. Nyanyuka tu.
Karibu shemeji.
Asante. Asante sana.
Karibu. Shemeji, naweza kukuuliza jambo au kitu?
Ya, karibu.
Sawa. Hivi Unafikiria kuoa mke wa pili au unalionaje hilo swala la kuongeza mke wa pili?
Umeniuliza swali gumu sana, lakini kabla sijakujibu hilo swali lako, na mimi nilikuwa naomba nikuulize swali. Nini dhumuni la kuniuliza hivyo?
Hamna, mimi nimeuliza tu, kwani vibaya?
Hapana, sio vibaya, lakini kwa upande wangu mimi sijawahi kufikiria kuongeza mke wa pili, na sio kwamba ni dhambi, lakini mimi binafsi sifikirii kuongeza mke wa pili.
Unajua shemeji, kuna kitu nataka nikwambie. Ah, shemeji, juisi unaionaje?
Juisi ni nzuri, mashallah, mmejitahidi kuitengeneza.
Sawa. Haya, mimi naomba niwaache kidogo, naenda chumbani mara moja kumalizia mambo yangu.
Sasa mbona umeondoka jamani?
Kuna mambo yangu tu personal nataka nikaweke sawa huko ndani. Naomba niwaache.
Haya sawa, ukimaliza basi uje.
Haya.
Haya mwana.
Safi.
Naona unapata juisi.
Juisi kiukweli mgeni amejitahidi kuitengeneza.
Kweli hata mimi nilionja ni tamu.
Mama, nini tena?
Hivi Warda, vile vyombo ulitaka kuoshe nani kule jikoni?
Mama, mimi vyombo nimeshaosha muda mrefu sana. Na ndio maana nimekaa hapa naangalia TV.
Na daku, tufanye hivi. Usifanye kwa ajili ya mimi na mume wangu, kwa sababu ule ni mume wangu mimi. Fanya kwa ajili ya mumeo. Pia daku ya mumeo nataka nikupikie mimi kila siku. Kweli?
Mama, na daku pia nimeshamaliza kuandaa ya watu wote humu ndani. Labda useme jingine.
Unajifanya una mdomo sana, unajua mambo eh?
Tatizo lako mama, unapenda kuongea.
Mimi napenda kuongea? Warda, mimi napenda kuongea. Kwa hiyo mimi kosa langu kukuelekeza wewe cha kufanya, si ndo manake?
Sasa mama, si nimekuambia vyombo nimeosha, daku nimeshaandaa. Unataka nini tena mama?
Kwa hiyo baada ya hapo mimi napenda kuongea. Siwezi kukuambia wewe kitu cha kufanya. Au ndo ushazoea hiyo kunyanyua miguu yako juu, kushinda vitandani huko, kuangalia TV kama hivi, ndio unataka hayo maisha? Unakijua ulichokifuata humo ndani lakini? Nikwambie kitu. Sitasema na wewe tena. Ila nitadili na vitendo. Maana sikushindwi. Kafanye mambo yako yanayokuhusu.
Ndugu zangu, tunakumbushana kama Waislamu. Nyinyi ni Waislamu wenzangu, tunajuana toka tuko umri mdogo. Kwa kuna vitu tunatakiwa tuachane navyo kwa ajili ya Mungu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Shikamoo.
Marhaba.
Karibu. Sawa. Kuna zile tabia ambazo tumezoea kuwa nazo, zile tabia za udokozi, zile tabia mbaya. Sasa sitaki kusikia kuona Mama Amina aoni viatu vyake, sijui anaweka vyombo vyake anaosha, mnapitia sufuria. Hivi vitu sitaki kuviona. Ni kwa ajili ya Uislamu, dunia hii si tunapita. Ni kwa ajili ya Mungu aliyotuumba. Leo hii unachopanda ndicho unachovuna. Ukimfanyia kitu mtu akanungunika, akaumia, hii athari huwa inaishi. Inaishi. Unaweza ukajiona unafahamu mambo yako ufanikiwi, ufanikiwi, au wanaokufuata hawafanikiwi, hawafanikiwi, kizazi kinakuwa na laana laana. Hii ni mifumo ambayo tunaitengeneza wenyewe. Sasa sitaki kusikia tena mtu fulani au mama fulani analalamika chombo chake hakioni, viatu vyake havioni. Hivyo sio vitu vizuri, sio maadili mazuri ya Kiislamu.
Ndio bwana Uzuri. Kuna mpya gani huko?
Bwana mdogo, mimi nimekuja hapa, kuna jambo kidogo linanikwaza. Unanielewa vizuri eh? Ehe, ndio uzuri.
Ndio, ndio.
Hivi kwa mfano mimi umekuta napigwa na watu wenye hasira kali. Eh? Unaona, ndio uzuri. Wananipiga watu wenye hasira kali. Alafu wewe kaka yangu au mdogo wangu unapita unakuta mimi nimepigwa swa. Imekaaje hiyo hapo? Unaionaje hiyo?
Sasa inategemea ni kwamba wanakupiga kwa misingi ipi? Yaani umefanya nini?
Unajua kuna watu wengine fujo. Ukimkua tu kwenye suruali amekukandaga. Unaona, siku hizi ni kukandwa kwa kwenda mbele. Unaona? Kwa hiyo mtu sasa hivi hata kama ukimkua kwenye suruali, ukizingua anakuzingua.
Labda nikueleze kitu kimoja ambacho ukifahamu. Unajua katika maisha yangu mimi huwa sipendi uonevu.
Aswa
Nikiona mtu anaonewa, mimi inaniuma sana.
inauma
Hasa pale mtu anapodai haki yake.
na lazima
Kwa hiyo mimi nahakikisha yule mtu napambana naye na kuwa bega kwa bega mpaka anapata haki yake. Sipendi uonevu.
uko serious.
Ndio.
Sasa mimi nimekuja na jambo moja. Jambo hili linaniumiza sana hili. Linanikera. Pale napoishi kuna matatizo kwa Sheikh Azizi. Kuna changamoto ambazo zinaendelea kimaisha.
Ina maana kwa Sheikh Azizi wanakuonea?
Sheikh Azizi hana ubavu wa kunionea mimi. Niko naye sambamba. Nikilisema mimi la usiku la mchana tuko sambamba. Hata Sheikh Omari vile vile. Mimi sina shaka naye, tunaenda sambamba, ila huyu mama mwenye nyumba, mke wa Mzee Azizi huyu ana changamoto. Kwa nini ana changamoto? Ananichanganya. Hivi kwa nini anamuonea Walda? Kwa nini? Yani kwa nini? Yani kwa nini? Roho gani? Ana roho mbaya yule mama, ana roho mbaya. Ana roho mbaya kama mwanga. Na ujasiri ampata wapi? Mimi sijui. Unanielewa vizuri? Na ndio maana mimi nikasema sasa hapa mguu mosi mguu pili, mguu pande mguu sawa kwa mdogo wangu. Nikamwambie jambo ambalo linaloendelea hili sio mzuri, uonevu. Unaelewa? Na nikimalizana na wewe moja kwa moja kwa Sheikh Azizi. Nini? Utaki
Naomba unisikilize uzuri. Tena unisikilize vizuri sana. Wewe pale nyumbani kwa Sheikh Azizi umeenda kufanya nini?
kazi pale, nimefuata kazi.
Vizuri. Vizuri sana. Sasa kama umeenda kufanya kazi, basi nenda kafanye kazi. Maswala sijui ya mke wa Sheikh Azizi anamnyanyasa Walda, hayo waachie wenyewe.
Uonevu
Sawa, lakini naomba hayo uwaachie wenyewe. Usiingilie mambo ambayo hayakuhusu.
ni vibaya.
Na hili swala yani liwe kikomo. Yani sio wewe tu kulizungumza kwangu mimi, hata shemeji yako.
Inabidi ajue kabisa. Shemeji.
Hebu basi kuwa na nani basi. Mbona unakuwa unafanya vitu vya ajabu? Mke wangu wala mtu mwingine wa aina yoyote sitaki alifahamu hili jambo.
Kuanzia leo
Mdomo utaniponza.
nadhani umenielewa, na sasa hivi umeshaanza kukua.
Sawa. Baridi.
Mke wangu,
Mume wangu.
kama mambo yataendelea kuwa hivi hapa nyumbani, basi mimi naona tukatafute tu sehemu nyingine tuishi.
Tukatafute sehemu nyingine tuishi? Kwa nini?
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hivi vitu ambavyo vinaendelea hapa wewe unaridhika navyo? Hauoni kama tunateseka?
Mume wangu, ni kuhusu mama? Eh?
Ni nani mwingine ambaye tunazungumzia zaidi yake?
Kama ni kuhusu mama, taratibu mimi nitamzoea, haina shida, lakini siwe tutoke hapa tukakae sehemu nyingine, tuache familia, eh?
Wakati mwingine nahitaji sana kufuata ushauri wako, lakini kama mwanaume nashindwa. Nashindwa mke wangu. Sitaki kuona ukiendelea kuteseka. Unajua jinsi gani nakupenda kwa sasa. Hebu fikiria juu ya hili swala.
Nakuelewa mume wangu, lakini mimi nafikiri tumpe muda mama, kila kitu kitakuwa sawa.
So, unahisi maamuzi yako ni mazuri?
Bila shaka.
Sawa. Acha nikusikilize. Basi acha mimi nikuache.
Uwe na kazi njema.
Warda, ulikuwa unazungumza nini na Omar?
Hmm?
Ulikuwa unazungumza nini na Omar?
Hmm? Mama, umeanza lini kuniuliza kuhusu mazungumzo yangu na mume wangu?
Basi tufanye nimeanza leo. Ulikuwa unazungumza nini na Omar muda ule?
Mazungumzo yangu mimi na mume wangu sidhani kama napaswa kukuambia wewe mama.
Unajua wewe binti umekuwa una mdomo sana siku hizi. Wewe kuniambia mimi maneno hayo? Au ushaota mapembe siku hizi? Unamjibu kila mtu humo ndani, unahisi ni sawa naye. Si ndio hivyo? Haya. Usituharibie kama ulivyotuharibia juzi na machumvi yale. Umenielewa? Ni hayo tu.
Yaani uzuri, mimi niseme alhamdulillah,
Kabla alamina.
kwa sababu kila hatua inavyokwenda naona kabisa inakwenda kwenye utaratibu unaotakiwa. Unajua leo wakati niko hapa juu hapa kuna njia fulani na kichochoro, kuna kibaraza huwa tunakaga kaga pale kupiga piga story.
Njia kutoka msikitini.
Ya. Pale pale. Nilikaa na Boika na Kipanya pale. Nikawa nawapa nasaha, najaribu kuwapa elimu kuhusiana na dunia, najaribu kuambia ni vipi tunatakiwa tuishi katika jamii yetu, ni vipi natakiwa tunyenyekee mgongo wa ardhi. Kwa hiyo wakati nawaelezea hayo, Simku akapita bwana. Kupita akanisalimia vizuri sana. Yaani tumesalimiana vizuri kabisa. Mpaka nikaona kitu, yani nikaona nuru kwenye macho yake, kwenye uso wake, jinsi ilivyokuwa tunasalimiana.
Sasa unasikia? Mimi ngoja nikwambie kitu. Huo upendo unaoona wewe huo, kucheka ulikoona na kuchekea, hiyo kwa sababu yangu. Hiyo kwa sababu yangu mimi, jitihada zangu.
Nimeona.
Unaona? Ina maana kwamba yule mzee bila mimi haya mambo hayaendi. Nikwambie ukweli, yani kuchane mwamanyi vandu. Unaona? Bila mimi haya mambo hayawezi kwenda hata hatua moja. Yule zile change ndogo ndogo zile 200, 500, 600 zile ndio mpaka leo zimetengeneza mazingira ya kukuchekea wewe.
Sikuwahi kukupa 200, 500, 600.
50,000, 30,000 hizi hapo ndijikanyaga. Unaona? 50, 30 zile. Kwa maana mimi ndo nilikuwa naweka yale mazingira ili kusudi inawezekana wewe ukapata bahati ya kwenda kuchukua jiko mapema. Na huyu mzee vihela ndo vinamfanya mpaka leo muelewane. Kaka, uwezi amini, kila kitu kinaenda na pesa. Hela ndio uzuri.
Sasa
Mbia.
sikiza sasa uzuri nikwambie. Na mimi nasisitiza hapo hapo ndo uzuri. Ndo uzuri, mimi sasa hivi sina hela. Unaelewa vizuri eh? Yaani usiitie tu uzuri wako unapohitaji hela, uzuri unakuwa mwingi. Mimi sasa hivi hela sina bwana. Yaani sina pesa kabisa, niko empty.
Mke wangu, nimechelewa sana, maana siku ya leo nina mizunguko mingi sana.
Abe.
Vipi, umeshajiandaa na Idi?
Mimi nilijisahau, hata sijajiandaa.
Hilo ndo tatizo lako mke wangu, yaani ni mwepesi sana wa kusahau vitu. Sasa ni hivi, mimi siwezi kusubiri, na haraka. Tulia, orodhesha vitu vyote kwa utulivu, alafu utanitumia kwenye message.
Sawa, hamna shida.
Ujitahidi.
Hamna shida.
Haya, baadaye.
Aya, safari njema. Mume wangu, nakupenda.
Nashukuru mke wangu, nakupenda zaidi.
Aya, sawa. Asante.
Haya, baki salama eh?
Nawe pia.
Haya.
Kwa hiyo baba, unanithibitishia kwamba una hela,
Sina.
tunafeli. Na mimi ile naliacha kwa sababu unajua kabisa kila kitu kinaenda na pesa, mdogo wangu. Eh bwana. Sasa unaona hicho? Na ndio maana nikasema fanya harakati upate pesa. Unaelewa?
Mzigo gani?
Hapa kuna mzigo. Umeona hicho chuma iko? Umeona chuma iko?
Si kanzu hii.
Hey! Sasa hiki chuma mimi sitaki mambo mengi. Umeona chuma iko? Kitu kimenyoka.
Si.
Umeona chuma?
Kaka, hujamwibia mzee Azizi kweli?
Ah, mimi hizi kanzu ninazo kama nyingi za kubadilisha. Sasa ili nikasema ngoja nikuletee wewe ili ulipigilie hilo, Uonekane mtu mbele ya watu.
Da, ndugu yangu nashukuru sana. Asante sana kaka.
30,000. Baba, hiyo 30,000 nauliza nimenunua shilingi ngapi? 150,000. Mpunga 100,000 na shilingi 50,000. Nakuletea kwa shilingi 30,000. Nimefanyaje? Nimekupa.
Sawa. Sawa, nimekuelewa.
Sasa jumlisha na 50, chukua na 30, 80. Niletee, nipeleke kule kwa mzee.
Sasa uzuri umeniletea kanzu, nimeona kweli moyo umeonyesha moyo wa upendo, moyo mzuri kwangu. Lakini 30,000 nitajitahidi nikupe. Lakini hiyo 50,000 kwa ajili ya kupeleka kwa yule mzee mimi sina.
Eti biashara inakushinda.
Kwani tumeshindwana ndugu yangu?
Unashindwa sasa 50,000, 30,000 unashindwa.
Ah, basi nipe. Ngoja nijitahidi nikupe 30,000 leo. Alafu nyingine ya kupeleka kwa yule mzee nitafanya juu chini nikupatie.
Jitahidi. Jitahidi.
Sawa. Basi wewe niache niende, alafu jioni mimi nitakupa 30,000.
Ah, jioni tena. Haya baba.
Twende nikakupe bwana kuzingua.
Tuondoke maana mimi hapa ni biashara hii nimeshindwa hii.
Hapo umenionyesha kitu. Yaani kweli nimeona moyo wako kwangu.
Kabisa.
Asante kakaangu.
Mwenyezi Mungu anataka upendo namna hii. Mungu bila hivi hatuwezi kumwita Mungu.
Hapa nimeamini kweli ndo uzuri.
Bwana ndio uzuri, tuondoke.
Asalamu alaykum baba.
Wa alaikum salam.
Shikamoo.
Marhaba.
Eti habari.
Mwanangu, Idi imekaribia.
Ndio.
Ninachokitaka mimi sasa hivi hapa, nimezungumza na mamako, nataka atoke na Warda kwenda kufanya shopping. Wajua hawa ni wanawake, wanatakiwa mambo yao wayafanye kwa taratibu sana na mapema. Sijui hilo nalionaje.
Nimekuelewa. Nimekuelewa baba, kila kitu ambacho umesema uko sahihi. Lakini mimi pia kama mtoto wako nilikuwa na ombi moja. Baba, unajua mimi na mke wangu tumeoana hivi karibuni. Na isitoshe hatuna muda mrefu sana. Sasa hii ndo kwanza idea ya kwanza inatukuta sisi. Kwa hiyo mimi kama mtoto wa Kiislamu nimeona kwamba si sahihi kutoka na mama na kumwacha mke wangu ihali sijakuwa naye muda mrefu. Tafadhali mzee wangu, hili ni ombi tu. Naomba nitoke na mke wangu na nitachukua vitu vingi na nitarudi navyo nyumbani kwa ajili yangu. Tafadhali.
Sawa, ni wazo zuri, litamfurahisha mkeo, na kwa sababu ni mara ya kwanza atajisikia vizuri zaidi. Ninachoomba kwako, usije ukanisahau, kwa sababu sasa umeshakuwa una mama hapa pembeni, ukasema ah, mzee wangu atajinunulia mwenyewe. Hapana, bado nakutegemea katika kunivisha.
Kuhusu swala hilo ondoa shaka. Ondoa shaka kwa sababu hauna mtu mwingine yote ambaye anaweza kukuvisha zaidi yangu. Mimi ndo mwanao na mimi ndo siku zote huwa nakuvisha.
Nao
Lakini sasa hivi sasa nataka tukubaliane kitu kimoja. Kwamba sitakuvisha tena mavazi ya Oman. Sasa hivi ni Saudi Arabia tu kama Al Nassr. Vilemba vingi.
Omba hapo kwenye vilemba tuachane napo. Mimi ukinichukulia kanzu, makubadhi na vingine utakavyoona wewe vinafaa, mimi vitanifurahisha.
Sawa, mimi sina kipingamizi juu ya hilo. Unajua kabisa kwamba baba akisema mtoto hawezi kupinga. Mimi ninachotakiwa kufuata ni kwenda na pepo yangu. Basi sawa baba, tuseme inshallah.
Inshallah, inshallah, inshallah.
Kutakia siku njema.
Uwe makini.
Sawa.
Shemeji. Shemeji, subiria kwanza. Shemeji, salamu aleikum.
Wa alaikum salam. Vipi, mbona naona kama uko mbio mbio sana?
Unaelekea wapi shemu?
Mimi naelekea mjini.
Imekuwa kama bahati na mimi naelekea huko mjini. Tunaweza kuongozana?
Sasa mimi na mizunguko mingi sana kwa sababu napitia sehemu mbalimbali.
Shemeji, usijali. Mimi nipo tayari kuzunguka na wewe kokote unakoenda. Alafu shemeji, naomba uniambie kitu. Kitu gani ambacho nataka mimi nikununulie kwa ajili ya Idi?
Asante, nashukuru. Zainabu tayari kashaniandalia kila kitu.
Kwani vibaya mimi kununulia zawadi shemeji?
Hapana, si vibaya, lakini sasa naona vikinunuliwa vitu kwa wingi inakuwa kama israfu.
Please usinifanyie hivyo. Niambie chochote kile unachokitaka mimi nitanunua kwa gharama yoyote shemeji, niambie. Usinifanyie hivyo tafadhali.
Asalamu alaikum mama.
Waalaikum salam binti yangu. Ujambo?
Sijambo, sijui wewe.
Mimi si jambo, alhamdulillah. Vipi na wewe unaendeleaje?
Sio lazima, tunashukuru Mungu.
Vipi maendeleo yako ya ndoa mwanangu? Wewe, ndoa yako, mume wako?
Hujaniongopea mama, ndoa nzuri, tunaishi na mume wangu vizuri na familia yake kwa ujumla. Tuko sawa.
Kama mko sawa nashukuru, lakini kumbuka mwanangu, ndoa zina changamoto. Kwa hiyo ikitokea changamoto yote naomba unistahimilie mwanangu.
Hamna changamoto yoyote mama, niko sawa. Na kama kungekuwa kuna shida yoyote ningekwambia wewe mamangu. Siwezi kuacha kukuambia kuna jambo lina nikwaza, changamoto, sijui shida, siwezi kuacha kukuambia mamangu.
Kama hakuna changamoto mwanangu, ni jambo la kumshukuru Mungu. Na pia nataka kujua vipi unaishi vizuri na yule mamako?
Mama. Mama tunaishi naye vizuri, ni mtu mzuri, hana shida. Yaani kiukweli amekuwa kama rafiki.
Okay, sawa. Vipi na Azizi naye?
Baba tuko sawa kabisa. Yaani ondoa shaka mama.
Watu wote wanakupenda eh?
Wananipenda sana. Yaani mwenyewe ni hey, I say. Wananipenda sana. Mungu ashukuriwe kwa kweli.
Haya sawa, kama mnaishi vizuri basi na mimi ndio furaha yangu.
Sawa sawa mama, asante.
Haya, kwa heri mamangu, una siku njema.
Haya.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Vipi hali?
Salama, alhamdulillah.
Ndio ndio bwana.
Za nyumbani?
Alhamdulillah. Sijui zako wewe bwana.
Namshukuru Mungu.
Ndio ndio.
Mimi nilitoka zangu madrasa, nimepitia nyumbani, nimeenda kubadilisha kanzu, sasa hivi naelekea masjid.
Ndio ndio. Alhamdulillah. Na mimi naelekea nyumbani.
Amina, amina.
Ndio, kwa hiyo msikitini. Mashaallah. Alhamdulillah.
Amina, naenda kusali kidogo.
Inshallah, inshallah.
Amina, amina.
Asalamu alaykum baba.
Wa alaikum salam. Vipi hali bwana?
Salama baba shaka.
Mbona sikuone za siku?
Mzee wangu wewe, mambo ni mengi. Yaani vijana sisi ni kazi ya kuzunguka kuangalia mazingira. Bwana.
Naona toka siku zile sijakuona tena. Moja kwa moja.
Majukumu.
Sawa bwana.
Bwana.
Sasa nilikuwa na pita pita zangu nikamwona yule kijana. Yule
Seleboi huyo.
Leta posa yule. Naona akabadilika.
Ndio.
Yuko vizuri. Kaa kusana vijana nzie wako maneno ya Mwenyezi Mungu wanaitoa maada ya Mwenyezi Mungu.
Bwana.
Ushaelewa Yeye yuko vizuri. Mimi nikashukuru Mungu, nikasema alhamdulillah, subhanallah, mtoto huyu
Sasa amekula chuma.
amebadilika, afu kavaa kanzu, yuko vizuri.
Kwa kweli amekuhamasisha. Baba yule kijana, mimi nikutoe shaka.
Ndio ndio.
Alipofikia pale sisi tunasema alhamdulillah habibi.
Ndio ndio ndio. Mashaallah. Mashaallah.
Na mimi nilichokiona pale mawazo yangu nika feeling, nikasema niongee na familia yake ili yule tumpeleke Uarabuni akasome Qurani na nauli natoa mwenyewe. Lakini nilivyoona hii kidogo kifuku kitasumbua sumbua maji maji haya, sijui meli zitakuwa zinasumbua sumbua baharini maji mengi.
Ndio ndio.
Nikasema huyu tusimpeleke sasa hivi. Na usichokijua mimi sijawahi kukuambia. Ndio uzuri. Yule kijana amewahi kuugua uchizi yule. Mimi mwenyewe yule kumfunga kamba za mikono yule, nyuma na mbele mpaka miguuni. Chizi yule
Lakini wewe sio ulimchukulia zamana wewe.
kabisa.
Ukasema yule yuko vizuri, si vipi, eh?
Baba, ile mbinu ya kutaka kumpata binti. Lakini sasa nimefikiria nikasema utapata gharama za bila msingi. Yule chizi muda wote time yoyote anaweza akaumwa ile ndani kifafa, ikawa tatizo. Kwa hiyo mimi baba, ninachokushauri, unajua binti yule, binti yako bwana mzuri, Inatakiwa tuwe tumpate watu kama sisi, Sisi bwana tunalea watoto wa watu vizuri aswa.
Wewe. Wewe.
Baba mimi hapa
Kwa hiyo ushamzunguka tayari. Wataka mtoto wangu mimi?
Hapana, huo mfano sasa huo. Huo ni mfano tu. Kwa hiyo mimi namchukua ile binti yako nakaa naye yule, tayari maisha yanafanyaje? Baba wewe mimi ndo nakuwa nakuletea kanzu, makoti kama hivyo, unapendeza bwana. Bwana.
Mikoti zangu ziko mimi sina shida.
Bwana.
Si unaona mimi na shida?
Najua. Najua.
Sina shida. Sina shida aina yote.
Kata kidogo.
Kuna Omari Majaliwa.
Bwana.
Omari Majaliwa analetea kila kitu kwangu mimi.
Sawa sawa. Basi sawa, haina shida baba, nimekuelewa. Na wewe sijui umenielewa, liweke kichwani hilo.
Hamna tatizo.
Baba, liweke kichwani.
Hamna tatizo. Hamna tatizo. Hamna tatizo.
Sawa.
Haya, kama hivyo.
Hakuna shida. Haya baba, haina shida.
Inshallah. Haya.
Sheikh Idris,
Ndio.
kuna kitu kidogo nataka nikueleze, nione kwamba unaweza kunishauri au la. Nimekaa sana nimefikiria, nikaona tu bora mimi niondoke nyumbani nikaanze maisha yangu upya.
Wazo zuri. Na ulikuwa umefikiria ni kwamba kuondoka kwa sasa hivi au?
Wazo langu lilikuwa ni kuondoka sasa hivi kwa sababu vitu ambavyo vinaendelea nyumbani wewe mwenyewe unaviona kabisa. Kwa hiyo sitaki hata kuendelea kuvumilia.
Sasa mimi hapo kidogo nitakuwa tofauti na wewe. Nimeliafiki hilo jambo ambalo leo unalolitaka wewe, lakini kwa sasa hivi tuvumilie mpaka Ramadhani itakapoisha. Mfungo ukiisha basi wewe ondoka, kwa sababu hiyo itakuwa ni nusura kwako wewe pamoja na mkeo. Utakuwa umejinusuru na umemwepuka mama. Sawa ndugu yangu?
Sawa,
Hilo moja. Na vipi kuhusu Sheikh Azizi? Umejipanga vipi yani kwenda kumfikishia hilo swala la kuondoka?
nitamwambia tu kweli.
Yani unamwambia ni kwamba mama anakutaka?
Hapana, sitamwambia kama hivyo ulivyosema wewe, bali nitamfikishia tu kiutu uzima, na imani ataelewa.
Hapo sawa. Unajua hata Uislamu unatufundisha. Umeelewa? Ukizungumza yani uongo kwa jambo ambalo linanusuru, hiyo inaswi. Au unasemaje shehe wangu?
Ni kweli kabisa, ni kweli.
Basi sawa, mimi nadhani ni hilo tu, hakuna jingine. Basi sawa, twende tuwahi kisomo.
Madrasa.
Uzuri una nini?
Baba, mimi niko sawa tu.
Uko sawa Uzuri, wakati mimi nakujua vizuri sana nani Uzuri wewe. Tatizo gani linakusumbua? Una kama kijimaneno hivi vimekukwama kwama. Kitu gani hasa?
Yaani kama kuna vibingili vimenikaa hivi kwenye kolomeo. Unanijulia baba, kunizoea huko mimi mwanao. Baba kweli mimi nina dude limekaa hapa. Jipu linawaka moto, linataka kupasuka, bado halijaiva. Lakini mimi nina wasiwasi nikilipasua, je, hakutakuwa na maafa?
Jambo gani hilo? Hebu niambie.
Maana mimi ninahisi baba, nikilipasua patatokea na maafa makubwa sana, yaani kama mafuriko Dar es Salaam nzima yote, kila mtu chali
Unajua Uzuri unakuwa una maneno maneno na una vineno neno vyako, lakini leo nahisi kuna kitu kizito sana kipo ndani ya nafsi yako. Hebu nieleze, hebu nieleze ni kitu gani hasa?
haswa. Na kitu kizito baba, yaani jambo langu mimi baba, ukilipima lina kilo nyingi mno, na sidhani kama linaweza likatatuka.
Sasa Uzuri, si useme? Hebu nenda kwenye point ya mzuri.
Isije nikawa mimi nakwambia halafu kesho kazi sina.
Uzuri, ni bora unieleze kuliko hizo njia nyingi unazopita.
Sawa baba, mimi ngoja tu niseme. Baba, mimi nakuomba unisamehe kabisa, niko chini ya miguu yako baba. Mimi kitu kinachoniumiza zaidi
Mustafa.